Uchaguzi wa chama cha UDA katika kaunti ya Narok unapozidi kukaribia, baadhi ya wagombea wameanza kutilia shaka uwezo wa chama hicho kuandaa uchaguzi ulio wa huru na haki katika kaunti hiyo. Mgombea wa wadhifa wa uenyekiti kaunti ya Narok, Gabriel Ole Togio, sasa anatishia kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho iwapo hakutakuwepo uwazi kabla ya zoezi hilo.
Kuna tatizo moja ambayo imetokezea tu hivi majuzi, last week, kulikuwa na ukora ambayo wachache walikwenda nyuma wakakoroga data ya delegates ambayo iliweza ku affect pande yetu sana. Watu zaidi ya 1,000 walikuwa wametolewa na kumuviwa into one category.
Akizungumza mjini Narok baada ya kushiriki zoezi la hamasa kuhusu uchaguzi huo, Togio, ambaye pia ni mbunge wa Narok Magharibi, ameelezea wasiwasi na madai ya kuhamishwa kwa orodha ya majina ya wanachama wake hadi kwingineko.
Lakini ni mzuri pia kusema ya kwamba we are ready, but we cannot as well participate in an election that we are sure that is not fair.
Aidha, amesikitishwa na madai kuwa wafuasi wake wanatumiwa jumbe potovu kushiriki mafunzo kinyume na maafikiano yao na maafisa wa chama hicho. Hata hivyo, ameshikilia kuwa upande wake uko tayari kwa uchaguzi ulio wa huru na haki.
Unakuta kama Narok East watu wanasajiliwa ambao umejua wamekuwa opposition their lifetime, na wanasema wataenda kusaidia mtu fulani aruke mto, watasaidia mtu fulani aruke mto. And this is a party we actually built, and those guys who are doing that walikuja the last minute, the last minute. It's really hurting when you get a party that you have built from scratch na watu wengine wanakuja kudoea hiyo party.
What we want is fairness, and we don't want anybody to destroy the party that we labored and put a lot of energy and resources to build. We are not asking any favor. We are not asking any shortcuts. We are just asking for fair play.
Usemi wa Togio ukiungwa mkono na viongozi wengine kutoka kaunti hiyo kama vile mbunge wa Narok Mashariki Ken Aramat na aliyekuwa mbunge wa Narok Magharibi Dr. Korei Ole Lemein.
We are asking to this National Election Board. You did promise a fair, free and verifiable election. What we are seeing now is the opposite. We are seeing the opposite. And that's why we want to say, even as Mheshimiwa Tongoyo put it very rightly and squarely, we will not participate in an election when we see that there is no fair play at all.
I believe if we want democracy, then democracy should prevail in Narok County as it is. We are ready for election, but we are just requesting for a fair play election ambayo iko na free field ambayo ni mzuri, and then sisi wote tuko tayari.
Joy Nzula, Undugu TV.